Salamu alaikum mtazamaji wa Africa Swahili TV, nikukaribishe tena katika kipindi kizuri kwelikweli, kipindi ukipendacho, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatano saa 3:30 usiku. Mimi naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko naye bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kama ujuavyo mtazamaji, tuko katika mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi pamoja na bingwa wa utabiri mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein tunakutakia Ramadhani Karim, Ramadhani Munawwar. Tunaendelea, niko naye bingwa atakupa utabiri wako wa wiki, lakini zoezi moja tu ambalo unatakiwa kulifanya, kamata kidole chako chochote ukipendacho, ikiwa ni kidole kidogo, kidole cha pete, kidole cha kati, kidole cha shahada au kidole gumba. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein atakupa utabiri wako wa wiki na utapata kufahamu fika wiki yako iko vipi. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Tunaanza kipindi chetu kwa utabiri wako wa wiki, na kama ilivyokuwa kawaida, kila wiki tunakupa utabiri wako na unashika kidole chako chochote, aidha cha mkono wa kushoto au mkono wa kulia, ili uweze kupata utabiri wako au mambo ambayo yatakayojiri au mambo ambayo yatakayotokea kwa wiki hiyo ambayo inayokuja. Sasa tuanze basi na vidole tuseme unavyo vitano. Una kidole kidogo, una kidole cha pete, una kidole cha kati, una kidole cha shahada, una kidole gumba, au unaweza usishike kidole chochote na nikakupa utabiri wako na nikakuelewesha mambo gani yatakayotokea. Sasa tuanze basi, kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo, wewe nikwambie tu kwamba siri zako zimejulikana. Uwe na tahadhari kwamba siri zako zimejulikana. Ni wiki ambayo unatakiwa uwe mwangalifu sana, usije ukaumbuka, kwa sababu kujulikana kwa siri unaweza ukapata kuumbuka. Na ili matatizo yako yafanikiwe, itakubidi upate mtetezi au wakili, na usione haya kuomba msamaha. Usione haya kabisa kuomba msamaha. Kama ikiwa umefanya kosa, basi jaribu sana kuomba msamaha au kumsifu anayehusika. Yule mtu ambaye amekufanyia jambo jema, basi jaribu sana kumsifu yule ambaye anayehusika. Na kuna dalili ya kupata ukitakacho. Hii ni wiki ambayo kuna dalili wewe utapata kile ambacho unachokitaka. Kwanza, pana mtu mmoja unayemfahamu. Yupo mtu mmoja ambaye unamfahamu. Hakikisha huyo mtu unamsaidia matatizo yake au unasaidia shida zake, na anaweza kuwa mgonjwa. Kwa hiyo jaribu sana kumsaidia katika maradhi yake au mambo yake, na unashauriwa msaidie, ndipo utapata mafanikio. Baada ya kumsaidia yule mtu, basi unaweza ukapata mafanikio. Halafu jaribu kuwa mwangalifu katika matumizi yako. Hayo matumizi yako ya pesa, jaribu sana kuwa mwangalifu katika matumizi hayo. Halafu vile vile kuna hali ya kukwama huko mbele. Ujue kwamba kuna hali ya kukwama huko mbele. Kwa hiyo uwe makini sana katika matumizi ya pesa au katika matumizi yako ambayo unayofanya. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, kuna njama unaundiwa wewe ambaye unanisikiliza mimi, ambaye umeshika kidole cha pete, kuna njama unaundiwa za kukukomoa katika maandalizi yako ya kujiingiza katika mambo ya siasa. Hivi sasa ni kipindi cha uchaguzi au kuna wakati wa uchaguzi katika vyama au katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo kuna njama ambazo zinaundwa za kukufanya wewe usiweze kujiingiza katika mambo yako ya kisiasa au biashara, au kama unaingia kutaka kuingia katika biashara fulani. Pana moto unawaka, na nikisema moto unawaka sio moto wa kuwaka ule wa kupikia chakula, hapana. Moto maana mambo yamekuwa mazito, kwa maana kwamba matatizo katika mambo yako, matatizo katika mambo yako, na elewa kwamba lazima moto huo uzime au matatizo hayo yamalizwe ili kujisaidia katika malengo yako. Ukitaka mambo yako yatimie, itakubidi uwe mpole, jaribu sana kuwa mpole, halafu uache fitna. Wiki hii utapata zawadi kubwa kwa kuwa utafaulu katika mtihani utakaoifanya. Na mtihani sio mtihani wa shule, mtihani mambo yako yamekwama au mishughuliko yako inakuwa haiendi vizuri. Kwa hiyo utafaulu ili kupata mafanikio katika mitihani utakayofanya hivi karibuni. Na mpenzi wako yuko njiani anakuja. Kwa hiyo kama ikiwa ni mume, ukiwa ni mwanamke basi mpenzi wako wa kiume, na ukiwa ni mwanamume mpenzi wako wa kike yuko njiani anakuja. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati, mambo yako mengi unayoyataka yatatimia katika siku za baridi. Siku za baridi. Na hivi tunapokwenda, tunakwenda katika mwezi wa June ambao ni mwezi wa baridi. Kwa hiyo siku za baridi au katika nchi za baridi au katika saa za jioni jioni, maana jioni jioni kunakuwa kuna baridi baridi kidogo. Na kuna mikwaruzano ya hapa na pale. Iko mikwaruzano ya hapa na pale itatokea kazini kwako au nyumbani kwako. Uwe na tahadhari sana. Kuna mikwaruzano hiyo inaweza ikatokea nyumbani kwako au ikatokea kazini kwako. Na unashauriwa usifiche matatizo. Kama una matatizo usiyafiche matatizo yako. Waambie wenzako matatizo yale, Ili kitu wajue namna gani wanaweza kukusaidia. Na nyota zinaonyesha kuwa aidha unayo au utakuwa na matatizo kuhusu wazazi wako. Aidha unayo matatizo au utakuwa nayo matatizo kuhusiana na wazazi wako, au uchumba au unyumba, kwa maana uchumba kwa maana mchumba wako, au unyumba au nyumbani kwako wewe na mkeo, au watoto wako, au katika ukoo wako. Matatizo hayo nayaona kabisa katika nyota yapo. Yule mgeni uliokuwa unamtegemea hivi karibuni atakuja. Kama kuna mgeni unamtegemea hivi karibuni, basi atakuja mgeni na habari zenye kufurahisha kuhusiana na yale ambayo yanayokusumbua. Kuna mgeni atakuja na habari hizo zitakufurahisha kuhusiana na yale ambayo yanayokusumbua. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi wiki hii inaonekana unataka uongozi au ukunjufu wa mambo yako. Wewe unataka sana uongozi au ukunjufu wa mambo yako, na unashauriwa kufanya mazoezi kwa bidii nyakati za jioni. Jioni ikifika, toka, nenda katembee, zunguka zunguka, fanya mazoezi, itakusaidia sana. Kama una matatizo ya shinikizo la damu au una matatizo ya sukari, basi mazoezi yale yatakusaidia sana. Na vile vile mazoezi yale yatabadili ile bahati yako, ile bahati yako itabadilika. Pana mtu katika nafasi yako au katika nafsi yako unapenda sana kukutana naye. Wewe mwenyewe kuna mtu katika nafsi yako unapenda sana kukutana naye, mtu huyo, au pana jambo ambalo una wasiwasi nalo kama ungelifanya au vipi hilo jambo, aidha ungelifanya au jambo hilo lingekuwa namna gani. Huyo mtu atakuja, huyo mtu ambaye unataka kukutana naye atakuja, na hilo jambo ulilopanga utafanikiwa. Kama umepanga kufanya jambo, basi jambo hilo ujue kwamba utafanikiwa. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Ikiwa umeshika kidole gumba, kwanza lazima ujue kwamba pana mtu wa nyuma yako anakuonea wivu. Kuna mtu ambaye yuko nyuma yako wewe anakuonea wivu, aidha kazini au katika shughuli zako za kibiashara au katika mambo yako, huyo mtu anakuonea wivu. Lakini utapata vikwazo na ugumu wa mambo yako katika wiki hii. Ujue kwamba utapata vikwazo na utapata ugumu wa mambo yako hasa katika wiki hii. Kuna dalili ya wewe kupata mwaliko, lakini kataa jambo utakaloambiwa. Watu watakualika, lakini ukishaalikwa lile jambo utakaloambiwa jaribu kulikataa. Na jambo hilo unaweza ukaambiwa na rafiki yako, lakini usilikubali hilo jambo kwa sababu linaweza likakuletea matatizo. Lakini elewa kwamba pana mtu anayejaribu sana kupindua mipango yako. Kuna mtu hapo katikati hapo anajaribu sana kupindua mipango yako, aidha ya kibiashara au ya kikazi au ya kindoa au ya kimapenzi. Wewe kile ukifanya hivi, basi yeye anaipindua katika upande mwingine au kuiharibu kabisa hiyo mipango. Kwa hiyo jaribu kupata ushauri na usione tabu. Jaribu sana kupata ushauri na usione tabu, na vile vile omba radhi, kwa sababu mambo yako yatafunguka. Ukiomba radhi au ukiomba msamaha, basi ujue kwamba mambo yako yatafunguka na kila kitu kitakaa sawa sawa. Hiyo ni kama ikiwa utakuwa umeshika kidole gumba. Ikiwa hujashika kidole chochote, umeamua kwamba usishike kidole chochote, basi huko ulikopanga kwenda wiki hii utagundua siri nyingi. Umepanga kwenda pahali, siwezi kujua ni wapi, lakini kuna sehemu ambayo umepanga kwenda. Kwa hiyo ujue kwamba utagundua siri nyingi ambazo kabla ya hapo ulikuwa hujazijua. Hizo siri kabla ya hapo ulikuwa hujazijua. Na ukitaka kumshinda adui yako lazima umfurahie adui yako yule, mfurahie na umsaidie. Halafu tegemea kupata mwaliko wa kongamano kwa siku mbili zinazokuja. Kuna mwaliko ambao utakaokuja wa kongamano katika siku mbili zinazokuja, tegemea kupata mwaliko huo. Mipango yako uliopanga au uliokuwa nayo itatimia. Kama una mipango ikiwa ya kipesa, ikiwa ya kikazi, ikiwa ya kibiashara, basi mipango hiyo itakuwa mizuri na itatimia. Baada ya kuzaa wewe mwenyewe upate mtoto, au utakapopata habari ya mtoto aliyezaliwa, kwa maana kwamba ukipata habari ya mtoto kazaliwa au kama una mtu kabeba mtoto, basi ujue kwamba mipango hiyo itakuwa sawa. Safari yako nenda, kama una safari yako nenda, ikiwa ya karibu, ikiwa ya mbali, nenda safari hiyo. Na unashauriwa usitembee hovyo, hasa ikifikia muda wa jioni. Muda wa jioni jaribu sana kukaa nyumbani, jaribu sana kutotoka, usije ukapata madhila au ukapata balaa ambazo zinaweza kutokea kwa muda wa siku tatu. Kwa maana ya kwamba siku unaponisikiliza leo, hesabu siku tatu, muda wa jioni usitembee tembee. Unaweza ukatembea tembea ukaja ukapata matatizo ambayo matatizo hayo yatakuletea mikwamo au mishughuliko ya mambo mengi. Huo ndio utabiri wako wa wiki hii. Ni kitu ambacho unatakiwa ukifuate, na ukifuata kitu hicho basi au maelezo haya, utaona kwamba shughuli zako zote zitakwenda vizuri na mambo yako yatakwenda vizuri.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, basi ni nafasi yako kuipanga wiki yako kwa uzuri kabisa, na kama ikitokea basi hukuelewa hayo mambo yalivyokuwa, basi unaruhusiwa kabisa kumtafuta bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein akujuze kwa uzuri kabisa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Kwa namna ya pekee sasa waweza fikia malengo yako. Usikubali kubaki nyuma. Ondokana na nuksi, mabalaa, mikosi na kukata tamaa. Ni wakati wako sasa kutimiza ndoto zako na kufikia malengo ya mafanikio yako. Usishangae, ungana sasa na bingwa wa utabiri Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein katika kipindi cha Nyota Zenu kila Jumatano saa 3:30 usiku na marudio ni Ijumaa saa 8 kamili mchana. Hapa hapa Afrika Swahili TV, lugha yetu, sauti yetu.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu. Langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko naye bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa nafasi yake kabisa anakujuza masuala mbalimbali kuhusiana na nyota, lakini vile vile anakupa utaalamu wa kuweza kujiongezea kipato na mambo mengine mengi tu kama hayo. Ni nafasi yako kumtafuta ukazungumza naye kwa uzuri kabisa. Lakini leo amekuja na somo jepesi na zuri kweli kweli, somo ambalo kila mmoja kwa nafasi yake linamtesa kichwani kwake, akili inahangaika kuitafuta pesa ama fedha. Sasa Maalim yuko hapa kukujuza fedha ni nini, unaweza vipi kuimiliki fedha kutumia nyota yako, tarehe yako ya kuzaliwa na mambo mengine mengi tu, lakini yanayokuhusu wewe mwenyewe. Mimi nakuomba sana, kaa tayari kumsikiliza kwa uzuri, basi mwisho wa siku na wewe uweze kuimiliki fedha hiyo. Najua unaitaka, unaihitaji na unaipenda vile vile. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, katika awamu ya pili leo tunazungumza jambo ambalo kila mtu litamgusa, na wewe ambaye unaniangalia jambo hili litakugusa. Kwa hiyo uwe na tahadhari. Hebu sikiliza kwanza alafu uone kitu gani. Pesa ni nini? Pesa. Wewe unaitafsiri vipi pesa? Hiyo pesa maanake money au wanasema fedha. Unaitafsiri namna gani? Sasa pesa hutafsiriwa kama nyenzo ya kujipatia bidhaa, wanavyozungumza kama nyenzo ya kujipatia bidhaa au kupata huduma. Lakini kila mtu anaweza kuwa na tafsiri yake tofauti. Hata wewe unaweza kuwa na tafsiri yako tofauti. Kuna wengine tunaichukulia pesa kama ni mojawapo ya njia ya kuwa na usalama. Mtu akiwa na pesa anajiona kwamba ana kitu kinaitwa security au kupata furaha au kuwa na faraja, hiyo pesa. Wengine miongoni mwetu huichukulia pesa kama njia mojawapo ya kupata starehe. Mtu akishapata pesa basi anataka afanye starehe na namna ya kumaliza matatizo aliyokuwa nayo huyo muhusika ambaye anataka hiyo pesa. Hayo ni maono tofauti tu, kwa maana ya kwamba wewe unaweza kuona vingine na mwenzako naye akaona vingine, kwa kila mmoja wetu. Lakini la muhimu, kila mmoja wetu anapenda pesa. Hata wewe unayeniangalia hapo unapenda pesa, na ni vizuri kinyota ujue namna gani unaweza kuzivuta pesa zije upande wako ili uweze kukidhi matakwa yako na matarajio yako. Ndio mambo nataka kukufundisha leo hayo, kwa maana kwamba una matatizo ya pesa, kila mtu ana shida ya pesa, na unataka ujue namna gani unaweza kupata pesa. Mna shida sana, wewe unaangalia una matatizo, yule na mwingine ana matatizo yake. Kwa hiyo lazima ujue namna gani zile pesa utazivuta. Sasa hivi hujawahi kujiuliza au kumsikia mtu akizungumza kuwa kwa nini fulani anapata pesa sana, maanake anakuwa na pesa nyingi sana, halafu na mimi sifanikiwi, au kwa nini sipati? Halafu mnakaa mnaangalia. Au wakati mwingine wewe unajiuliza hivi, ni kwa nini umezaliwa tarehe moja na mtu ambaye ni tajiri sana? Yaani umezaliwa tarehe moja na mtu ambaye ni tajiri sana au maarufu sana, halafu wewe hali yako ni duni, huna mbele wala nyuma. Maanake mmezaliwa tarehe moja, lakini wewe huna mbele wala nyuma, lakini mwenzako tajiri sana. Sasa unajiuliza maswali kama hayo. Tarehe yako kuzaliwa au nyota yako huwa vinachangia pakubwa katika mafanikio yako. Hili lazima ulifahamu. Tarehe yako kuzaliwa, na sikwambii kwamba urudi uzaliwe tena, hapana, haiwezekani. Lakini tarehe yako kuzaliwa au nyota yako vinachangia pakubwa katika mafanikio yako. Vile vile sehemu ulipozaliwa, elimu yako, wazazi wako, makuzi yako na mambo kama hayo yote hukusaidia katika kukupa mafanikio katika maisha au kuwa na uchumi mzuri. Kwa mfano nikupe mfano tu, umezaliwa labda katika nyumba ya matajiri, basi na wewe mambo yako yatakuwa mazuri. Ukizaliwa katika nyumba ya kimaskini, basi na mambo yako yatakuwa maskini. Umezaliwa katika nyumba labda baba yako ni kiongozi wa nchi, Basi na wewe utakuwa na maisha yako mazuri. Umezaliwa katika nyumba ambayo baba yako labda ni mtu ambaye fukara, basi kwa hiyo yale mazazi yako yanakusaidia. Halafu vile vile kama nilivyozungumza, elimu yako vile vile, elimu nayo inasaidia. Kuna mtu mwingine amesoma sana anakuwa ana uwezo mkubwa wa kipesa. Kuna mwingine anaweza kuwa hakusoma vile vile. Kwa hiyo mambo kama haya yanachangia vile vile. Lakini jambo lingine linalochangia mafanikio ni pamoja na jina lako. Jina lako wewe linachangia sana katika kufanikiwa au kuanguka kwako. Ukiwa na jina baya, ukiwa na jina baya basi unaweza ukakosa mafanikio, na ukiwa na jina zuri lenye mvuto unaweza ukapata mafanikio. Nitakupa mfano mmoja tu ambao unaweza kufahamu hapa hapa mjini tu. Kwa mfano, yule mtu kachagua jina amejiita Diamond. Unaona mambo yake yanavyokwenda. Maana Diamond ni almasi, kitu cha thamani. Kwa hiyo na mambo yake mafanikio yanakuwa makubwa. Wewe unamchukua mnadhaa mtoto wako, unampa mtoto wako jina sijapata. Sasa unafikiri itakuwa namna gani? Hapati kitu au sikujua, mambo yake yanakuwa vurugu vurugu. Kwa hiyo hata mnapozaa watoto wenu basi wapeni majina ambayo unajua majina yale yatawapa mafanikio huko mbele. Sasa jina nalo linachangia ukimpa mtoto wako jina zuri. Hili jina linaweza likabadilishwa, lakini tarehe yako kuzaliwa huwa haibadiliki. Huwezi kubadili tarehe yako kuzaliwa. Ukizaliwa tarehe 10 basi utakuwa umezaliwa tarehe 10 tu. Ukizaliwa tarehe 11 utakuwa umezaliwa tarehe 11 tu. Na siku uliozaliwa iko kama sindano katika compass, inaelekea kaskazini na ndio huko huko. Maana siku uliozaliwa, ukizaliwa Jumatatu huwezi kuambia watu kama nimezaliwa Jumanne au Jumatano. Kwa hiyo ndio vile vile mshale wa compass ukielekea kaskazini, kila unavyoigeuza unaelekea kaskazini, kila ukipeleka huku unaelekea kaskazini. Na ndio maana katika elimu hii ambayo nataka kukupa ni lazima tumchambue mtu mmoja mmoja. Maana lazima tumchambue mtu mmoja mmoja na kitu gani ambacho kinaweza kumfanya huyo mtu aweze kupata mafanikio, au jinsi gani ambavyo anaweza kupata mafanikio katika maisha yake kulingana na tarehe yake ya kuzaliwa. Sasa tunaweza tukawa tumezaliwa tarehe zinazofanana, mimi na wewe tunaweza kuwa tumezaliwa tarehe zinazofanana, lakini hatuwezi tukaugua ugonjwa mmoja, vile vile tukaoa siku moja au kupata mafanikio wote kwa pamoja. Kwa hiyo njia tofauti za mvuto wa kipesa kwa kila mtu ni elimu ambayo nataka nikufundishe hivi sasa, ambayo kwa kiasi fulani itakusaidia kuifuatilia, na ukiifuatilia kwa maanani au kwa undani kabisa, basi unaweza ukapata mafanikio. Kwa hiyo kaa tayari ili niweze kukwambia. Sasa tunaanza basi na watu wa namba moja. Watu wa namba moja nimeweka makundi 9. Kwa hiyo kundi la kwanza hili, watu wa namba moja. Watu wa namba moja ni hawa waliozaliwa tarehe 1 ya mwezi wowote, ya mwaka wowote, tarehe 1 au tarehe 10 au tarehe 19 au tarehe 28. Na nikisema namba moja kwa maana kwamba moja ni moja, 10 ukijumlisha 1 na 0 unapata 10, lakini mwisho wake unapata 1. 19 utapata 10, 1 na 9 inakuwa 10, halafu mwisho wake ukijumlisha utapata 1, na 28 unapata 2 na 8 unapata 10 ambayo ni 1. Kwa hiyo ni mwaka hawa kama kundi la namba moja. Lakini kama ikiwa hujui tarehe ya kuzaliwa, basi ukiwa jina lako limeanzia na herufi ya A au J au S, A au J au S, wewe kama unanisikiliza, ikiwa umezaliwa tarehe hiyo, aidha tarehe 1, tarehe 10, tarehe 19, tarehe 28, na kama ikiwa hujui tarehe yako kuzaliwa, basi jina lako limeanza na herufi ya A, kina Amina au kina Juma au kina Salma, ya mwezi wowote. Wewe kwa kawaida huwa unazichukulia pesa kama njia mojawapo ya kumaliza matatizo yako. Pesa zile ukizipata unazichukulia kama njia mojawapo ya kumaliza matatizo yako au kuinua hadhi yako, kwa maana kwamba jina lako lionekane, au muonekano wako, watu kuone kwamba una pesa, au nafasi yako katika kazi au biashara au katika jamii au katika maisha yako. Hasa njia nzuri ya kinyota ambayo itakusaidia wewe niliyokutaja tarehe yako hiyo kukuletea mvuto wa kipesa ni kujiingiza katika mipango ya kazi. Jiingize katika mipango ya kazi au mishughuliko mipya yenye uhakika. Kwa hiyo kila wakati jiingize katika mipango ya kazi au jiweke katika mipango mipya ya mishughuliko ambayo mishughuliko hiyo iwe na uhakika, sio ya kubabaisha babaisha. Alafu jaribu sana uwe mbunifu. Jaribu sana kwa kila njia uwe mbunifu wa mambo. Buni kitu hiki, buni kitu hivi, au wanasema unakuwa mjasiriamali. Alafu mwepesi wa kufikiria, kwa maana kwamba uwe na fikra nyepesi katika kufikiria au kuanzisha biashara mpya au kazi mpya tofauti na zingine ambazo watu wamezoea, kwa maana kwamba ukiona watu wanakwenda kushoto basi wewe nenda kulia. Kwa hiyo fanya mambo hayo. Hii namba moja inaashiria mamlaka juu ya wengine.
Namba moja hii inaashiria mamlaka juu ya watu wengine, na kwa hiyo ujijue wewe una nafasi kubwa ya kupata mafanikio ukiwa utafanya shughuli zako kivyako peke yako, kwa maana kwamba shughuli zako wewe unatakiwa ufanye peke yako au unatakiwa ufanye kivyako. Na ni vizuri sana ukajishughulisha mwenyewe. Jishughulishe wewe mwenyewe, jitegemee kivyako, jaribu kuwa na dhamira ya kufanikiwa kimaisha. Uwe na dhamira ile ya kuweza kufanikiwa wewe mwenyewe kimaisha. Tafuta njia za uhakika za kupata pesa, tena nyingi tu, usiwe na njia moja. Unakuwa na njia hii, unakuwa na njia hii, unakuwa na njia hii. Tafuta njia za kupata pesa kwa uhakika kabisa. Na kama una lazima ya kukopa, kopa tu, wala usiogope. Kopa katika taasisi ambazo zinafahamika na uwe na mlipaji mzuri. Na miezi ambayo unaweza ukafanikiwa wewe katika kupata pesa ni miezi ya sita, mwezi wa sita, kwa maana kwamba sasa hivi tuko mwezi wa tano, kwa hiyo mwezi wa sita unakuja, au mwezi wa nane mpaka mwezi wa Disemba. Ndio miezi mizuri kwako kibiashara au kifedha. Kwa hiyo katika kipindi hicho ukifanya biashara unaweza ukafanikiwa. Hao ni watu wa namba moja ambao waliozaliwa tarehe 1, tarehe 10, tarehe 19 na tarehe 28, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya A au J au S. Kama nilivyokuambia, dondoo ya hayo niliyokuambia ni kwamba kitu cha kufanya, jaribu sana uwe mbunifu kwanza, jaribu uwe mwepesi wa kufikiria, la pili hilo. Halafu vile vile ukajishughulisha, jishughulikie mwenyewe, kwa maana ya kwamba mambo yako yashughulikie mwenyewe, jitegemee kivyako. Vile vile jaribu kukopa, na miezi yako mizuri kama nilivyokuambia ni mwezi wa sita, mwezi wa nane mpaka mwezi wa Disemba, ndiyo miezi mizuri kwako kibiashara na kifedha. Na ukifuata hayo utajikuta kwamba wewe umeingia katika kundi la watu ambao watakuwa na mvuto mkubwa sana wa kibiashara au wa kipesa, na zile pesa zitakuja upande wako. Maanake pesa lazima uzitengeneze njia ya kuweza kuzifanya. Bila kuzitengenezea njia basi huwezi kupata mafanikio. Hiyo ni kama kundi la kwanza.
Baada ya kumsikiliza Maalim kwa uchache kidogo, kuna baadhi ya watu wamewagusa hapa, amewaelesha uzuri kabisa, kwa maana ametumia nyota zao. Umemwelewa. Lakini ikitokea hukumwelewa, ni nafasi ya kwako, ruksa ya kutosha sana kutumia nambari za simu zinazopita hapo kuzungumza naye Maalim, akujuze kwa upana na kwa nafasi jinsi ya kuimiliki pesa, jinsi ya kuimiliki fedha. Sisi tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea, lakini wewe hutakiwi kuondoka, unatakiwa ubaki hapo hapo. Africa Swahili TV, lugha yetu, sauti yetu.
Kwa namna ya pekee sasa waweza fikia malengo yako. Usikubali kubaki nyuma. Ondokana na nuksi, mabalaa, mikosi na kukata tamaa. Ni wakati wako sasa kutimiza ndoto zako na kufikia malengo ya mafanikio yako. Usishangae, ungana sasa na bingwa wa utabiri Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein katika kipindi cha Nyota Zenu kila Jumatano saa 3:30 usiku na marudio ni Ijumaa saa 8 kamili mchana. Hapa hapa Afrika Swahili TV, lugha yetu, sauti yetu.
Na kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu, kipindi ambacho kujia kila siku ya Jumatano saa 3:30 usiku. Mimi naitwa Nur Isa wa Suleiman, niko naye bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota, mwite Maalim Hassan Yahya Hussein mwenye makazi yake Magomeni Mwembechai. Ukifika maeneo yale pale ya CCM pale, baada hapo basi ukishafika pale muulizie tu, lakini kama hukutaka kumuulizia unasogea mbele kidogo tu, umefika kwa Maalim. Mengi utayakuta pale, mengi mtazungumza pale, lakini kubwa ambalo leo analisherehesha hapa ama anakujuza kwa uzuri kabisa kuhusiana na fedha ama pesa, kilio cha walio wengi, wengi wanaipenda. Hata mtoto mdogo leo ukimuuliza masuala ya pesa, basi atajaribu kukwambia hili na lile, lakini muhimu tuimiliki, tuipate. Tunaipataje sasa? Maalim yuko hapa kutujuza jinsi ya kuipata. Karibu Maalim upate kutujuza.
Haya, naona kipindi hichi kimewavutia kidogo, kwa hiyo tuende katika kundi la pili. Sasa kundi la pili, kila mtu anataka kujua siku yake itakuwa namna gani. Kwa hiyo nitakwenda katika kundi la pili, na muda ukituruhusu tutaendelea, lakini kama ikiwa muda ukituruhusu basi tutaendelea katika vipindi vingine. Kundi la pili ni wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya B au K au T. B, K, T, au kama ikiwa umezaliwa tarehe 2 au tarehe 11 au tarehe 20 au tarehe 29, katika hizo makundi hayo ya mwezi wowote.
Au kama jina lako kama nilivyosema limeanzia na herufi ya B au K au T, kina Beatrice, kina Kelvin, kina Tatu. Wewe ni mtu ambaye una aibu sana, una aibu sana katika masuala yanayohusiana na pesa, hasa kwako mwenyewe, wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe zile pesa unazionea aibu. Sasa unatakiwa usizionee aibu zile pesa, zifuate, wala usizionee aibu. Maana ukionea aibu pesa basi inakuwa inakukimbia. Alafu njia bora zaidi kwako wewe kuwa na pesa ni kuzikusanya kidogo kidogo, wanasema accumulation. Unapata hapa kidogo, unapata hapa kidogo, unapata hapa kidogo. Kwako ile accumulation ya pesa kidogo kidogo huwa inakusaidia sana. Kwako wewe fedha huwa hazipatikani kwa usiku mmoja. Yaani wewe katika maisha yako usitegemee kwamba utapata pesa nyingi sana kwa wakati mmoja. Au hata kama ukiwa na biashara, unakuwa na biashara nyingi nyingi. Hapa ukipata shilingi 10, hapa ukipata 15, ukipata 30, basi ndio accumulation inakuwa namna ile. Na huwa zinapatikana katika kazi zinazohusiana na jamii, kazi zinazohusiana na jamii, mambo yanayohusiana na watu, mambo yanayohusiana na jamii. Tumia ubunifu wako kuzaliwa. Tumia ubunifu wako kuzaliwa, tumia mbinu, uwe na tactics au uwe na mbinu, na hizo rasilimali kidogo ulizonazo zitakusaidia sana kupata mvuto wa kipesa. Shirikiana na wale ambao unadhani wana malengo kama wewe. Jaribu sana kushirikiana na wale watu ambao unajua kwamba watu hawa wana malengo kama ya kwako. Mtu ukimwona kwamba hana lengo kama la kwako, achana naye kabisa. Ukifanya hivyo basi utapata mafanikio makubwa katika utafutaji, na hali hiyo itakuongezea spidi ya upatikanaji wa pesa kwa upande wako. Halafu ujaribu sana kujiunga na watu wengine, na hiyo itakusaidia kukupa mvuto wa kipesa. Usikae peke yako, kaa na watu wengine, kuwa na huyu, join na huyu, basi ukiwa naye utapata mafanikio ya kipesa. Unapofanya manunuzi, katika manunuzi yako unapofanya, jaribu sana kutafuta vitu vya bei ndogo. Sio unakwenda pale unakuta vitu vya gharama kubwa. Jaribu kulilia hali. Kile kitakachobaki kitabakia katika mfuko wako au katika kasma yako ya pesa. Na jaribu kutafuta vitu kama nilivyokuambia vya bei ndogo au punguzo. Hali hiyo itakusaidia sana kuongeza senti katika mlima wako wa fedha. Itakuongezea senti katika mlima wako wa fedha. Halafu vile vile washirika wako wazuri wa kifedha katika biashara ni wale waliozaliwa mwezi wa Januari. Kwa maana kwamba au mwezi wako mzuri ni mwezi wa Januari ambao umeshapita, mwezi wa 5 ambao ndio tuko nao hivi sasa, mwezi wa 7 ambao unaokuja, na mwezi wa 10. Mwezi wa 10 ni kipindi ambacho ukifanya masuala ya kipesa basi yatatrigger, wanasema wazungu, itafanya msukumo wa kipesa utakuwa mzuri sana, kama ikiwa wewe ni mtu wa namba 2. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Kwa hiyo wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya B au K au T, au kama ikiwa umezaliwa tarehe 2 au tarehe 11 au tarehe 20 au tarehe 29, dondoo kubwa ya kuweza kufanya mafanikio ni kwamba pesa usizionee aibu. Usione aibu kabisa katika masuala ya pesa. Kwa hiyo wale ambao hawakusikia tarehe zao, basi usikose kuangalia kipindi hiki cha Nyota Zenu wiki ijayo, ili uweze kujua na wewe mpango wako uko namna gani wa kuweza kupata pesa. Tunataka kila mtu apate mafanikio kupitia njia za kinyota.
Mtazamaji wa Africa Swahili TV, kila lenye mwanzo alikosi mwisho wake. Maalim Hassan Yahya Hussein anatia nanga sasa, lakini anakuacha kwa faida. Amekupa utabiri wa wiki, akaendelea mbele, akakujuza kuhusiana na masuala nzima ya fedha ama pesa, na imani utakuwa umeelewa, na imani utakuwa umepata mwanga, na imani utakuwa umepata kuelewa vipi unaweza kuimiliki pesa, vipi unaweza kuipata pesa, vipi unaweza kuwa nayo kwa kutumia nyota ya kwako na tarehe yako ya kuzaliwa. Mimi nikwambie kwa heri na asante kwa sasa. Wakati mwingine, mara nyingine. Bye bye.